Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Ninazungumza nawe nikiwa kwenye maonyesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika viwanja vya Nyamhongolo, na tunamshukuru Mungu leo yameweza kufunguliwa rasmi. Kwa nini tunashiriki maonyesho? Tunashiriki maonyesho kwa sababu tunapokuja kwenye maonyesho tunafanya bidhaa zetu zinajulikana, na pia tunapata wateja wapya, lakini pia tunapata watumiaji ambao hata hawazifahamu. Kwa hiyo tunakutana na makampuni makubwa makubwa ambayo yanakuja kushiriki maonyesho ya Nane Nane na yamefanyika mikoa mingi ya Tanzania. Tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu imeruhusu maonyesho haya kuendelea kufanyika mikoa baadhi tofauti na Mwanza. Ninapenda sana kuongea na wewe mwanamke unayenitizama, lakini hata mwanaume akinisikiliza bado ni sawa. Kuna kile kidonge chetu ambacho tunawapa wanawake kutumia kinachoondoa PID, fibroids, UTI sugu, lakini pia kinafungua mirija ya mwanamke ambaye hajapata mtoto anapata mtoto. Mara nyingi wanawake tumekuwa tukisema kwamba wanaume ndio wanatuletea UTI, lakini sio kweli. Mwanaume kumbuka, yeye anakuwa ni msafi, lakini wewe unaingia hedhi, unajamiana na unapata mtoto. Ule uchafu unaobaki mle ndani ndio huo unaleta tatizo kubwa la UTI sugu na ma-PID na ma-fibroids, saratani ya shingo ya kizazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unayenitizama, hebu fanya uagize kidonge chako ili uweze kuondokana na matatizo hayo ambayo nimeyasema. Lakini pia kama uko Mwanza, njoo kwenye banda letu hapa viwanja vya Nane Nane, tunatizamana na Kibo Seed, lakini pia tuko kwenye mabanda ambayo wako wajasiriamali wengi, kwa hiyo ni rahisi sana kutupata. Niko na mdau ambaye ametoka Dar es Salaam, nimekutana naye leo. Ni mtu ambaye nimekuwa nikimuona sana kwenye social network, lakini leo nimekutana naye na nimefurahi amekubali kuzungumza nami. Tunarudi. Ya mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba niko na mmoja ya wadau ambao nimekuwa nikiona sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni binti ambaye anafanya kitu kizuri sana. We mwanadada unayenitizama, mwanamama unayenitizama, hebu fungua masikio yako umsikie ili uweze kuokota chochote kutoka kwake. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Poa sana, karibu Mwanza. Aha, mimi unanifahamu, ni Flora. Kuna wengi ambao hawakufahamu we ni nani na unafanya nini. Mara nyingi nimekuwa nikikuona sana TikTok na Instagram. Hebu tuambie majina yako na unafanya nini?
Kwa majina yangu kamili ni Mwanaidi Kombo, ila wengi wananifahamu kwa jina la Muno. So mimi professionally ni therapist, na deal na afya ya akili kwa ajenda zote, mwanamke na mwanaume, lakini pia ni na deal na bidhaa za ngozi ambazo binadamu anatumia pia. Okay, kwa najua bidhaa gani zinamfaa mwanaume kwa afya yake, kwa sababu nimeshakwambia na deal na afya ya akili, lakini pia nagusa sehemu tunaita holistic therapist. Mimi ni holistic therapist. Kwa na deal na body, mind and soul. Kwenye body najua jinsi gani ya kumsaidia mtu kutokana na tatizo fulani, especially kama unachokifanya bidhaa zako pia na deal nazo. And then kwenye soul na deal na mtu spiritually, then kwenye mind na deal na mtu kwenye afya ya akili, the mental health. Yeah.
Yeah, nimeona kwenye comment watu wamefurahia ulipokuja Mwanza, wakaanza kukuomba kukaa na kina mama, kuongea nao. Hili wewe umelipokeaje?
Actually nilikuwa sijategemea kabisa, kwa sababu mara nyingi una deal na watu mtandaoni, hujui unagusa wangapi. Kwa hiyo ukiwa una deal mtandaoni, hufikiri kwa upana huo kwamba hata Mwanza naweza kaa na watu. Kwa nilipotengeneza ile post, nilipopata ile response, nikajua kumbe na kuna effect naitengeneza miongoni mwa watu, especially wanawake, kwa sababu mimi mambo mengi huwa yanawagusa sana wanawake.
Kwa hiyo sasa unafanyaje? Utaweza kukutana na kina mama wa Mwanza au utaondoka kurudi Dar es Salaam alafu uje tena?
Yaani nilitakiwa nirudi Dar es Salaam, lakini kwa huu mwitikio nikasema at least nitengeneze kitu ambacho kitawasaidia wao, kwa sababu wanahitaji sana kuniona na wapate hiyo elimu ambayo huwa nawapa mtandaoni. Kwa natengeneza masterclass ambayo tutaifanya mwisho wa mwezi huu nadhani, bado sija confirm vizuri. And then watu wote ambao wanahitaji kuja kuniona, kufanya vitu vingi, watakuja physical kabisa, tutafanya hicho kitu.
Hongera sana. Na ulianzaanzaje?
Mimi nilianza tu kwa kweli, nilishika simu kwa sababu nilikuwa na knowledge, alafu sijui pa kuipeleka. Kwa nikashika tu simu, nakumbuka nikaanza tu kuongea mtandaoni. So unaona kabisa hii knowledge inayotoa inamgusa mtu na inamsaidia na anarudi na feedback. Kwa mtu anaweza kusikiza leo akata miezi anarudi, I say mbona nilichokisikia kweli kimefanya. Kwa nikawa naona hiyo ndio ikawa inanipa motivation ya kuendelea kutengeneza video. Nikaanza kutengeneza kidogo kidogo mpaka nika gain hiyo audience.
Hongera pia. Na ukiangalia wanawake wengi unaokutana nao ni wanawake ambao wanakutana na changamoto gani kubwa?
Wengi nakutana nao huwa wana trauma, lakini hawafahamu kama ni trauma. Kwa hiyo mimi mpaka nikiongea nao namwambia wewe una trauma. Sasa wengi unakuta tu mimi labda anatumia labda kigezo cha ndoa au kutokusoma au maisha. Maisha yananipiga hivi na hivi, lakini namwambia kwa sababu una hizi na hizi na hizi, makuzi yamekufanya uwe hivi na hivi. Kwa wengi wana changamoto nyingi za ndoa, za afya, lakini zote huwa zinarudi kwao wao binafsi. Hizo changamoto wao binafsi ndio wamezitengeneza.
Okay, hongera sana my dear. Wakishaingia kwenye mkanganyiko wa ndoa inawapelekea moja kwa moja kutoka kwenye mstari. Kama alikuwa anafanya biashara anayumba, kama alikuwa analea watoto wake hawezi tena kufanya vizuri kama vile ambavyo alikuwa anafanya mwanzo. Wanawake kama hawa, nini ambacho kinaweza kuwasaidia?
Mimi wanapenda kuadvise especially ambao hawajaingia kwenye ndoa ni kwamba wasione kama ndoa is a goal, kama yani kwamba sasa hivi maisha yangu ni magumu, nikiingia kwenye ndoa yatakuwa mepesi. Hapana. Establish yourself, tengeneza ya kwako 100%. Ukiingia kwenye ndoa, yule naye aliyenayo anaongeza pale ulipokuwa nacho. Ni ngumu sana ukiwa na kitu 100% mtu akakutoa kwenye reli. Hata kikutoa utabaki na 70. Lakini tofauti ukiwa una expectations kubwa, mimi naolewa, huyu mwanaume labda ndo atanisomesha, atanifanyia hivi, atanifungulia, atakufanyia hivyo 1 year, 2 years hafanyi, na kukua na msingi wako wewe mwenyewe, kukua una elimu yako wewe mwenyewe, kwa utayumba sana kwa sababu tayari uko na expectations zako. So mimi nitakachowashauri, hata kama tayari ushaingia kwenye ndoa, establish yourself, do something. Acha kuiona ndoa kama ndo kila kitu, kwamba kama niachie hela ya kula basi hatuli. Do something.
Goalkeeper, goalkeeper.
Yes, do something. Yani changanua akili yako. Yeye mwenyewe mwanaume wana akili, wanaona kabisa wewe hata akili yako haishtuki hata kufanya kitu kidogo mpaka hichi unanitegemea. Ndio pale mwanaume anapokuwa narcissist, anakuwa abuse. Sababu huna usemi, utasema nini? You have nothing of yourself.
Yawezekana akawa hana elimu ya darasani, lakini pia hata ya duniani hana.
Aitafute. Elimu duniani inatafutwa.
Na hana tena akili ya kuitafuta.
Sasa anasikiliza hii video akaanze kutafuta.
Kwa sababu kuna wanawake wengine wallahi, anafunguliwa biashara ya kwanza anaua, anafunguliwa ya pili anaua, ya tatu anaua.
Oh, okay.
Mwisho wa siku mwanaume anachoka, anaamua kumrudisha nyumbani. Wanawake kama hawa unawaambia nini?
So mimi ambacho huwa nawaambia watu ni kwamba usifate mtu anakuambia nini. Kila mtu ana ile natural attraction. Tuseme kwa mfano tukiingia hapa kwenye banda lako, mimi nitavutiwa labda na ile kopo, wewe utavutiwa na hii ndogo. So kila mtu ana ile natural attraction ya kitu fulani. So kwa sababu wewe umeona ile kopo ni nzuri, mimi kwangu haitakuwa nzuri, ila unaweza kuniconvince ili zuri bwana, chukua. So mimi nitachukua ile kopo according to your views, according to your perspectives, according to wewe ulivyokiona. Same applies kwenye maisha. Unakuta yule mume aliyomwanzishia biashara angemuuliza yule mwanamke, what do you want? Angepata majibu. Labda hawezi kufanya biashara, ila ana uwezo hata wa kupika tu nyumbani, akaonyesha hata content za kupika. You get? Lakini sisi tunakimbilia, au umekaa tu nyumbani fanya hichi. Anafanya ile kazi kutokana na wewe ulichofikiria, your views, your perspective. Anafeli kwa sababu hajafuata intuition zake, hajafuata yeye natural attraction yake, ila akiifuata, I'm telling you, hii iko hadi kwa watoto. Na unamlazimisha mtoto akasomea udaktari. Anaenda kusoma, mwisho wa siku he doesn't.
Anasoma kwa sababu mzazi amesema.
Yes, na wewe unaiona kwamba itamsaidia, but you're not that person. Hujui yeye mwenyewe ana Mungu amemjalia kitu gani. Angeenda upande mwingine hata wa mpira, angekuwa mtu mkubwa sana. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo kama ni wanawake wajisikilize wao, mimi ni kitu gani am attracted naturally. Nikiona hata labda nimemwona Flora anauza vitu vya bidhaa hizi za wanawake na I'm attracted kufanya hicho kitu, sawa, fanya. You're attracted kuanza content, fanya. You're attracted kupika, Fanya. So mume amekwambia fanya hichi ndio ukafanya. Utashikana mashati.
No, na wanawake wengi pia Mona ni kwamba wanaiga.
Ehe, ndio hivyo.
Flora kafungua duka la nguo, naye anafungua duka la nguo, hana choice. Hata zile anazovaa yeye bado sio sawa, lakini anaenda kufungua nini? Duka la nguo. Kwa hiyo inakuwaje?
Ndio the same way yeye anafanya kwa kuiga. Ajue wewe unaifungua duka, changamoto zipo, changamoto unazokutana nazo, au wewe labda ni passion yako, you love it.
Unapata wapi mzigo unazopitia? Yes.
Hata kama usipopata mtaji, at least unakipenda. Yeye siku mbili hatoboi.
Asante sana mtazamaji, niko na Mona hapa, umemsikia ukweli. Ukipata muda wa kukaa naye akakusikiliza, ukamuuliza maswali, kuna vitu vingi sana utaviokota kutoka kwake. Hilo swala la shida za akili za wanawake ni tatizo kubwa kama hujui una tatizo gani. Iko hivi, kuna wanawake
Hawajui kama hawajui.
hawajui na hawajui kama hawajui na hawataki kusaidiwa ili wajue.
Wanawake
Hajui kama hajui na hataki kujua kama hajui. Kwa hiyo huyo hata ubingirite naye utapoteza wakati tu. Na wakati mwingine tunasikia hizi semina zinazotokea, mwanamke anasema anaenda kukusikia nini sasa? Lakini anapofika pale kuna vitu anaokota, kuna vitu anaondoka navyo, kurudi navyo nyumbani kwake. Lakini tunaposikia semina watu anapuuzia tu, anaona ni kitu ni kile kile. Watu wanakimbilia tu kwenye starehe, watu wanakimbilia kwenye harusi hakosi. Lakini kwenye mafunzo ya wanawake hakubali kwenda kabisa. Wanawake wengi wa hivyo huwa wanafeli. Na vipi kuhusiana na swala la afya kwa wanawake? Kiachana na afya ya akili.
Nimekwambia mimi ni holistic therapist. I deal na mwili, mind and soul.
Yes.
So kwenye mwili hapa huwa nawaambia watu kwamba stress zikimzidi mwanadamu, ukikaa na trauma sana huwa zinajitokeza kwenye mwili. Zinatokea kama ugonjwa. So zinaweza zikatokea kama matatizo ya ngozi, matatizo ya chunusi, hadi matatizo ya meno huwa ni emotional imbalance.
Chunusi. Unakuta mtu amejaa chunusi.
Mtu hadi anapata stroke ni kwa sababu ya vitu alivyovihold ndani. Kwa hiyo mtu anakuja anauma, lakini unamwambia take care of your lifestyle. Tumia vitu ambavyo ni organic. Organic, yani ukisikia labda kuna mwani, sijui kuna nini, tumia, vitakusaidia sana. Kwa mfano ile chai yako, mimi kuna video moja nilitengeneza ya jinsi gani mwanamke anaweza akafungua sehemu yake ya uzazi kwa kutumia herbs kwenye chai. Kuna ile chai yako, I think ipo hapa.
Miracle Chai.
Yes. Mtu akitumia hii, na nimepata feedback kwa sababu mwanzoni nilikuwa sijui kama we unayo. Kwa hiyo niliwaambia tu ingredients, nikamwambia changanya hichi na hichi na hichi, tengeneza chai, ifanye kama iwe chai yako kabisa ya kunywa. Na kitu kimoja kuhusu hizi natural ingredients, kwa sababu tukitumia tunajiconnect kabisa na sisi, because sisi ni nature. Ukitumia vitu ambavyo ni organic, you connect with nature, na matokeo unapata haraka tofauti na ukitumia mbadala mwingine wa tiba. Yes. So I think this is good.
Asante sana. Sasa unawaambia nini watu wa Mwanza?
Kwanza nataka niwashukuru watu wa Mwanza. I say, Flora, watu wa Mwanza wamenishangaza. I cried hiyo siku. Watu wananipigia simu, uko wapi tukuone, tukuone. Nasema mimi kwetu ni Mwanza. Kwa nini najiambia nabii wa kwanza kukubalika kwao ndo huyu hapa. Nikasema kwa hiyo nawashukuru sana. Wengine ni wanafunzi wangu, wengine ni watu wanaonifuatilia, wengine wananiona ndo siku ya kwanza. Yaani nawashukuru sana sana sana, na vitu vizuri sana nimewaandalia kwa ajili ya kuwasaidia.
Okay, nadhani mmemsikia Mona na anakwambia kuna vitu vingi amewaandalia watu wa Mwanza. Kwa hiyo ukisikia tangazo lake usifanye kupishana na hiyo siku ambayo atazungumza nanyi. Kwa hiyo endelea kufuatilia YouTube channel yetu. Kama hujasubscribe nenda kagonge pale. Kama hujagusa ile alama ya kengele ili iweze kukuita kwa kile ambacho tunakidondosha, basi nenda kaguse alama ya kengele. Lakini zaidi tutaendelea kukuletea kile ambacho tunafanya na kwamba Mona atakuwa lini Mwanza na event itafanyika ukumbi gani. Thank you very much. Bye bye.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.